Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ameamuru maafisa wa idara ya forodha katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma wakamatwe mara moja ili kulisaidia jeshi la polisi kujibu tuhuma za kuruhusu uingizaji na usafirishaji wa magogo yaliyopigwa marufuku kisheria. Kandoro ametoa amri hiyo baada ya kukamatwa shehena ya magogo mengine mpakani mjini Tunduma ambayo yalikuwa yamefichwa katika makazi ya mwananchi mmoja mjini humo. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Ni shehena tena ya magogo ambayo yamekamatwa mpakani mjini Tunduma, ikiwa ni majuma mawili tangu makontena 31 kukamatwa jijini Dar es Salaam.
Mizigo ya custom inapotoka nchi nyingine kwenda nchi ya pili, ni lazima sili za nchi ile zifunguliwe inapoingia, halafu ikaguliwe, zifungwe za nchi inakopitia.
Ndio. Very good.
Kwa hiyo yale yaliyokamatwa Dar es Salaam, sili zimefungwa kituo cha kwetu cha Tunduma cha forodha.
Ndio maana bwana RPC ninasema hivi, wale watu wa forodha hapa Tunduma wanatakiwa waisaidie polisi, kwa sababu tuna ushahidi sili wamefunga wao, na kwa maana hiyo walikuwa wanaelewa kitu gani kimo mle ndani, na kwa sababu haukulipiwa basi watusaidie. Kwa hiyo mimi ninachosema hapa ni kwamba nataka wale watu wa custom pale waisaidie polisi immediately. Immediately. Kwa sababu walijua ni kitu gani wamekifunga hapo. Maana walifungua, wakacheki, halafu waka reseal.
Magogo haya yamekamatwa katika msako maalumu wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa mpakani mjini Tunduma.
Hadi kufikia saa 12 jioni, jumla ya magogo 1301 ya mazao ya msituni na nguzo 50 za sawmill vilikuwa vimekamatwa na jumla ya watuhumiwa 7 wakisha na matukio hayo.
Kutokana na matukio haya ya upitishwaji wa magogo unaofanywa na wafanyabiashara wanaodaiwa kutokuwa waaminifu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro, ambaye ameshuhudia tukio hili, akatoa kauli.
Kauli yangu mimi ni kwamba naomba sana, hiki ni kielelezo kwamba kuna vingi ambavyo inawezekana vinapitishwa katika maeneo yetu haya ya mpaka na watu kutumia rasilimali hizi za nchi kwa manufaa yao binafsi. Kwa maana hiyo, kwangu mimi ninachosema kwa sasa hivi tuzidi kuwaomba wananchi washirikiane na vyombo vyetu vya dola, washirikiane na sisi viongozi kutoa habari.
Kwanza nisema kwamba sisi kwa kweli tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais kwa hii falsafa yake ya kutumbua majipu. Na kama yeye mwenyewe anatumbua majipu na tunaona, ona sisi tunakuwa na confidence na sisi haya majipu ambayo yako huku na sisi tuyatumbue. Unaona? Kwa hiyo wale wananchi ambao wanaweza kutupa taarifa, watupe taarifa, wataona matokeo ni kama hii. Watupa taarifa, matokeo ni haya, na of course na nyinyi mmeyashuhudia, na hatuwezi kuwaumbua kwa sababu hiyo taarifa inakuja kwa mtu kama mimi. Na mimi natoa oda kwa sababu ninajua ni wapi, ni wapi, ni wapi. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya kazi na inaonekana nchi yetu inaweza kuendelea tunapotaka kwenda.
Kutoka hapa Tunduma mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.